Vingine mpaka tunakuwa kama vile tunalalamika, na ikawa ni kama vile niliingia na kwenye kulalamika wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu namhoji vitu ambavyo, kwa sababu mimi nilishindwa kutafakari hicho kulingana na yeye alivyoliweka, ikanipeleka mimi nje ya mkondo, nikaona mabaya. Kumbe yale nilikuwa nayaona mimi ni mabaya, kumbe hayakuwa mabaya, yalikuwa ni kazi ndio inatakiwa iende hivi. Mimi nilimshangaa Mungu nikashindwa kuelewa. Kwa hiyo tafsiri, mtu unaweza ukatafsiri fadhili kwa namna nyingine na maana yake ikapotea na tukashindwa kufadhiliana kama kanisa lilivyoshindwa kufadhiliana leo. Kwa hiyo akaniambia, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo, na wana wao wana nyuso zisizo na haya. Na yaani haya alivyokuwa anasema ni vile mimi siwezi kuelezea. Alikuwa ananiletea picha za kile nilichokuwa naombea, wale nilikuwa nikiomba kwa hivyo, anawaleta sasa kwangu na kunionyesha jinsi wasivyo na uso wa haya. Akasema, mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi. Yaani sasa mimi najua kulalamika, maana mimi nasema nilikuwa nalalamika, mimi nilikuwa naomba, lakini nilikuja kugundua nilikuwa nalalamika aliposema haya. Kulalamika kuna kutoa kuweza kufadhili na kunaondoa ile fadhila yake aliyoweka, fadhili ile roho jiite tu kama roho ya fadhili aliyoweka ndani yako ili uweze kufadhili. Sasa unapokwenda mbele zake kama vile kuwashtaki, sijui mtasema ni kushtaki, ni kushtaki. Ina maana unaondoa ile fadhili aliyoweka ndani yako ili wewe ukawafadhili wao waweze kumrejelea Mungu. Sasa wewe unaenda kuwashuhudu, ndio unawahukumu. Sijui kama ndio nilikuwa nawahukumu, sijui ndio kuwashtaki, vyovyote unavyoweza kuchukulia. Lakini nafikiri nikisema hivyo mnaelewa, kwa sababu ni maombi ambayo watu tunaombana yanachukuliwa ya kawaida sana, lakini Bwana alinifundisha akanitazamisha kwa namna tofauti, na nilibaki tu hapo, nikabaki ndio nilianzaga sasa neema yake Mungu inatosha. Kwa hiyo nikabaki hapo kwamba kama limefanyika kwa ubaya, kama limefanyika ndani ya kusudi yake Mungu, neema yake inatosha katika maeneo yote hayo mawili. Kwa hiyo nikaanza kujikuta kwamba kile kibofu nasemaga kinakuwa hii mnaita nini, maputo, kinakuwa kimejaa. Nikaanza kuona kama kinarudi kumbe maputo haya kinakuwa kimejaa kwa sababu kimejazwa pumzi ndani, na pumzi ya shetani imejazwa ndani kutokana na yale ambayo shetani ameyasababisha, ili wewe uone kwamba aidha ni kuonewa, kutendewa maovu, mabaya, sijui nini nini nini. Kumbe kwa Mungu imebeba tafsiri nyingine. Sasa wewe shetani akakuvimbisha ukawa umejaa. Sasa ndio pale unataka kutapika, unataka kutoa, unataka kufanya. Sasa unapokimbia tena kwenda mbele za Mungu kutaka kusema naye, unaenda kuharibu tena. Sasa hapa anasema nimekutuma wewe uende ukaseme nao ya kwamba, tena anasema ya kwamba watasikia au kwamba hawatasikia, hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivi watajua ya kuwa nabii amekuwepo miongoni mwao. Maana hapo Mungu alikuwa ananiambia nini? Wakati wake utafika. Wewe si uende tu, si ufanye nilichokutuma. Hicho unachotaka kukiona sasa huwezi kukiona, kwa sababu hivi ulivyo sasa ndio mwendo wangu mimi. Yaani ndio uko kazini hapo, na hayo lazima yatokee ili mimi niweze kuthibitisha na kudhihirisha kile ninachotaka kudhihirisha. Kwamba kwa mfano Yesu asingepita katika yale yote akapelekwa pale msalabani, Mungu asingeweza kumthibitisha Yesu mpaka yule askari akasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Asingeweza. Kama angetoroka, si alikuwa anaomba atoroke? Sasa si ndio hayo tunayafanya sasa. Kila alichokuwa anafanya Yesu, anaomba ikiwezekana uniondolee. Sasa yeye alikuwa anakimbia lile tunda alilokuwa amebebeshwa la fadhili, kuja kuachilia fadhila ulimwenguni ili wanadamu waweze kubeba sasa lile tunda, ndipo kazi ile iendelee. Sasa injili isingeweza kuendelea, watu Wasingeweza kuokolewa, maana lile tunda ambalo lingewafanya wanadamu waende, lingewafanya kina Paulo, kina Petro au kina Yohana waweze kwenda na nguvu, hata baada ya Yesu kuondoka ingekuwa ngumu kwao, kwa sababu wasingekuwa na uwezo, kwa sababu lile tunda lingekuwa haliko ndani yao. Sasa kuna wakati tunataka Mungu afanye kitu sasa, lakini fadhili zake haziruhusu. Zinatakiwa wewe uachilie mpaka kile kikombe cha mwisho, tone la mwisho, ndipo sasa yeye aje asimame na kuthibitisha. Wakati Farao anawafuata Israeli kule bahari ya Shamu, hata walipoingia ndani ya maji, Israeli walikuwa wanataka, si ndio walikuwa wanalalamika, sasa hivi, sasa hivi Mungu, mbona sasa inakuwa hivi? Mbona unawaruhusu waingie kwenye maji? Mbona hivi na hivi? Walikuwa wanataka Mungu afanye kitu, lakini kwa Mungu alikuwa anataka wale wote waingie, maana hakutakiwa kubaki hata mmoja hai. Kwa hiyo ilikuwa lazima wale wote waingie, na wasingeweza kuingia wote isipokuwa ile paredi ya mbele iwe mbele zaidi, si ndio? Na wale wa nyuma ndio wangeweza wakaingia wakashuka. Wale wangesimamia hapa, wale wengine wangebaki nyuma. Kwa hiyo wasingeweza kuangamizwa wote kama alivyokuwa amekusudia Mungu kuwafadhili taifa lake kwa kuwapitisha, kuwaondoa mahali pale katika bahari ile na kuwafikisha kule. Kwa hiyo malalamiko yao yote Mungu alinyamaza kama vile asikii. So inawezekana hata na wewe uko hapo unaoshaomba, ushasema sana, kumbe uko mahali ambapo lazima hapo pawepo, maana pamebeba fadhili zake Mungu. Katika hali hiyo hiyo kuna fadhili zake zipo. Mungu anaweza akakupeleka mpaka ukaona umeshuka. Nilishawapaka kule darasani, nikasema ni ushuhuda, nikasema nilifika mahali miaka hiyo ya 90, nikasema sasa Mungu toboa sakafu sasa, pasua sakafu. Eti nasema najifanya kama vile Mungu amesahau mimi anioni, amesahau ajui napita wapi. Ndio anamwambia sasa pasua sakafu, maana mimi sina mahali pa kwenda tena, sina, nishafika chini. Hakupasua pa sakafu. Wakati nasema nilikuwa hata 2000. Nikisema 2000 kwa sababu nilikuwa Moshi. Kupata nyumba ya kupanga 2000 ndio ningesema niweze kupanga. Sioni. Nitoka kwenye nyumba ya ghorofa niende kwenye nyumba ya udongo. Hiyo ya udongo tu 2000 ya kupanga nyumba hiyo sina. Sasa namwambia Mungu nishafika hapa chini. Toboa sasa. Mimi niende zaidi, maana hakuna mahali kwingine tena naweza kwenda. Hakuna kitu ninachoweza kufanya. Kumbe fadhili zake hazijafika mwisho. Wakati mimi naona shafika mwisho, wewe unaona kwamba sasa uwezi, haielewi, usijui, lakini fadhili zake hazina ukomo, hazina ukomo, ni endelevu na zinatembea. Ni mawazo yetu sisi ya kibinadamu na akili zetu za kibinadamu na mipaka yetu ya kibinadamu tuliojiwekea sisi ndio tunakomesha fadhili za Mungu zisiendelee kutenda kazi. Kwa hiyo alisema na mimi siku hiyo akasema, alisema sana, alisema hiyo sura ya pili yote. Ndio akasema hapo kwamba wewe, anasema mstari wa 6, na wewe mwanadamu usiwaogope. Sasa hayo ndio yananihusu mimi. Usiwaogope hao. Hao wakina nani? Hao ndio kuambia na kutuma kwao, wenye masikio wasiosikia, wenye kujifanya hawataki kuelewa, wenye kujifanya hawataki kujua kwamba ni nini kinachoendelea. Wewe ninakwambia hivi, usiwaogope. Kuna wakati unaweza ukapita hayo, ukapitia hayo. Nina experience kubwa sana ya hayo, kwamba unafika mahali unawaogopa watu. Yaani unaona kwamba kuna wakati nilishasema hivyo kule nyuma, sasa mimi nitamhubiria, nitafundisha nani? Unashindwa hata uwezi kusema sasa nitaenda kufundisha. Sasa nitawafundisha nini? Yaani umefika mahali ndio ule ukomo wako wa kibinadamu umefika hapo. Lakini fadhili zake Mungu zimevuka mipaka hii. Kumbe ni wakati ambapo unajiona huna nguvu. Kumbe ni wakati unapojiona kwamba huwezi. Kumbe ni wakati ambapo unajiona kwamba sasa hii basi Mungu sasa pasua ardhi kama nilivyosema mimi. Kumbe wakati huo ndio wakati ambapo nguvu zake zinataka kuingia kazini kukupitia wewe.
Na hapo ndipo mahali ambapo fadhili zake zina uwezo wa kiutendaji kwa asilimia zote, maana nguvu zako wewe zimepoteza uwezo wake. Kuna mtu anaelewa mimi nazungumza lugha gani hapa? Nguvu zangu zimepoteza uwezo wake. Mahali ambapo hata kama ni barabarani unaona huwezi kupita. Mahali ambapo kama ni aibu wewe unaiona aibu, Mungu haoni aibu, anaiona fadhili yake. Kwamba kupitia hiyo aibu unayoiona wewe ni aibu, ndani yake kuna fadhili zake Mungu. Kwamba kuna siku utasimama na utasema, nioneni mimi, nioneni mimi. Paulo ujasiri aliupata wa kusema nifuateni mimi kama ni mimi ninavyomfuata Kristo. Lakini kuna wakati alisema mimi sina nguvu. Kuna wakati alijiona hana nguvu, alijiona hawezi. Unajua sio kitu rahisi Paulo alipokuwa anasimama kutetea dini yake, alafu mbele ya wale viongozi wake, tena yeye alionekana ni shupavu sana, alafu leo aje awe na ujasiri wa kumhubiria yeye aliyekuwa kiongozi wake akimtuma. Sio kitu cha kawaida. Hapo ni fadhili zake Mungu zilifungua mipaka iliyokuwa imefungwa ya Paulo. Sasa na sisi fadhili zake Mungu zinapaswa ama zinatakiwa zifungue mlango ambao mimi siuoni. Na kawaida ya kibinadamu ndio hapo mahali sisi tupo. Kawaida ya kanisa ndio hapo mahali sisi tupo. Fadhili zake zikishafungua mlango huo, utakuwa, mimi ninavyosemaga, lazima uwe kama kichaa mwenda wazimu. Watu wakuone wewe umevaa makopo, umebeba makopo, umevaa magunia. Wao ndio wakuone. Sasa sina maana ondoka kavaa magunia. Yaani wakuone hivyo kwamba wewe ni kichaa kwa sababu hauendi tena kama ilivyokuwa inatakiwa. Lakini hapo fadhili zake Mungu ziko kazini, zinatenda kazi. Alisema nilivyotoka hapo, mimi nilitoka hapo nikiwa mtumishi. Niliingia hapa wakati huo kama vile nafa sasa. Lakini nilitoka hapo nikiwa na nguvu. Maana alisema kila kitu nilichotaka kukisikia, lakini kwa staili yake. Alisema kwa staili yake. Mimi nilitaka kusikia kwa staili yangu kulingana na mtazamo wangu mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwa napeleka mbele za Mungu nisikilizie siku moja. Jamani, nilishaomba maombi yako. Wewe kuna mtu alishakufanyia vibaya wakati fulani, kuna watu sio walishakufanyia hivi na hivi, ukabaki unasikilizia kwamba mabaya yatamkuta. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Hata mkinyamaza mpo. Ni hali za utoto wa kiroho tulikuwa nayo. Na nilikuwa hapo pia. Ukisikia tu kitu fulani kimempata, unasema Mungu ashaanza kazi. Kumbe hamna. So tunataka kusikia, kujua, kuona kwa staili zetu kulingana na yale ambayo yameujaza mioyo yetu kwenye ule ukomo wetu wa kibinadamu mahali ulikofikia. Lakini Mungu akifungua sasa ile milango na mipaka ya fadhili zake, ukaona kule, ndio utawahurumia wakukoseao. Ile huruma ya Mungu itakaa ndani yako sasa. Wewe utaanza kuachilia zile fadhili zake. Kwa sasa utawaona ama utamuona mtu kwa jicho la Mungu. Utaanza kusikia, kwa nini mtu sasa anafanya hivi jamani? Unaumia wewe na yeye kule anaenjoy. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaumia wewe na mawe anabeba yeye kukupiga nayo wewe. Lakini wewe ndio unaumia. Kwa nini sasa anabeba mawe kunipiga mimi? Haleluya. Nilimsikia Mungu akisema kila kitu nilichotaka kusikia, lakini kwa staili yake. Na hapo ndipo panapotakiwa kubeba umakini. Nilijifunza kugeuka. Staili yangu ikakaa pembeni. Nikaanza kwenda kwenye mwendo wake. Na hata hivyo sasa nikiona kitu kibaya ninatamani kuona mwisho wake ni nini kinaenda kutokea, kwa sababu najua kabisa kwamba kuna jambo. Yaani mimi nikiona kibaya najua kuna jambo jema. Kibaya naona kuna jambo jema. Nasema usiwaogope, usiogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nao. Unaona sasa hivi kwamba ananiambia hayo unayoyaona yanakuzunguka yako na wewe, nimeyaruhusu.
Mimi siwezi kuyang'oa. Unataka niyatoe lakini siwezi kuyatoa. Ukitaka niyatoe na mimi nikayatoa, nimeharibu kazi yangu. Sitakufadhili. Fadhili zako hazitakaa na wewe, na kile unachotakiwa kwenda kufanya hautaweza kufanya. Kwa hiyo akasema, na michongoma imekuu pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge, usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike, kwa sababu nyuso zao watakapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Hayo mimi alivyoniambia tena habari za nge, nikasema Yesu, basi nikaacha kila kitu. Fadhili za Mungu tunaweza tu tukazitumia kufadhili nazo watu wengine. Ukitoa kama ni nguo, hautamsimanga mtu. Ukimpa mtu, ukimsaidia, hautamsimanga, hautaenda kutangaza. Kuna watu wanatoa wanaenda wanadai. Hiyo sio fadhili ya Mungu imetembea hapo. Ukitoa yaani huo utoaji naozungumza ndani ya moyo unakuwa kama vile unapotoa kunakuwa kama kuna katoto kachanga kanaruka, hey, kanafurahi, hey, nimefanya. Hiyo ndio naizungumzia mimi. Sasa kwenye kutoa, usitoe tu kwa sababu unatoa ukasema umefadhili. Haujafika hapo. Lazima kwenye somo kipengele hiki mlango wa fadhili zake Mungu ufunguliwe kwetu, ili tuvuke ile mipaka ambayo tumekuwa tukiitafakari kibinadamu na tukafikia hapo. Na hata kama nilikuwa natoa yamkini, maana unaweza kukaa hapo ukasema mimi sijatoa alafu nikavuna, mimi sijatoa alafu kisha nikatamani kurejesha, mimi sijatoa. Kama ulitoa na haujasikia, maana kinachoruka ndani yako, yani kinachofurahia ndani yako ni ile roho ya fadhili ambayo Mungu inakaa ndani yako. Kwa hiyo umeipatia chakula chake. Sasa unapoipatia chakula chake inafurahia. Kwa hiyo ukichukua kitu ukatoa, yani unasikia kama vile umepokea wewe. Sasa ile unaposikia, sijui kama kuna mtu alishasikia hivyo hapa. Kama upo basi unaelewa nasema nini. Kama hujasikia hicho, ndio milango itakapofunguka sasa tukiomba ndio utasikia hiyo. Kwamba unasikia kabisa kwamba umepokea, yani wewe umetoa. Tena sasa hivi unatoa kama vile hata hauna tena, lakini unatoa. Lakini ndani unasikia kama vile umepokea. Anaisikia kwamba umepokea. Sasa ni ile roho ya fadhili imepokea chakula chake. Inafurahia lile tendo lililofanyika. Unasikia tu wewe unataka kutoa. Unasikia tu unataka kutoa. Na mara nyingi ndio fadhili hutafsiriwa kuwa ni ujinga, kwamba mtu anaonekana mjinga. Sasa mimi nimebeba hiyo roho, na wengi wametafsiri kwamba mimi mjinga. Lakini Biblia inatuambia nini? Asubuhi tumesomea, tujapokuwa tutaonekana ni wajinga, hatutapotea. Maana kila unapoilisha ile roho ikitenda kazi, umewekeza kwenye ufalme. Hatuwekezi kwenye ufalme wa Mungu kwa sababu nimetoa sana. Japo pia tunawekeza kwa sababu tumetoa sana. Lakini nitawekeza kwenye ufalme wa Mungu kwa sababu nimetoa sana kwa fadhili zake Mungu. Ile roho ikiwa imekaa ndani yangu na nikawa nimefanya kwa namna hiyo. Sio kwamba natoa kwa sababu ninavyo. Yule mwanamke mjane alitoa kidogo sana, lakini wako waliotoa walikuwa navyo zaidi. Sasa fadhili ni roho kama tunda likaalo ndani ya mtu, lakini siwezi kulitumia hilo tunda kama sijalipokea kutoka kwa mwenye tunda. Na swali linakuja kwamba kama roho wa Mungu haishi ndani yangu, mtu asijidanganye. Haya tunaojifunza hayawezi kukaa na kudumu ndani ya mtu huyu. Kwa hiyo mwenye hayo ndio anatakiwa apate makao, ndipo hayo yaweze, matunda hayo Wagalatia 5:22 ndio yaweze kukaa, na ya mengineyo Yafananayo na hayo ambayo hayako hapo kwenye Wagalatia, ila yametajwa kwenye manyaraka zingine zingine. Lazima Roho wa Mungu apate makao. Sasa Roho wa Mungu akipata makao, fadhili zake zitapata makao, na ndio nitaanza kusikia furaha wakati yale matunda yako kazini. Unasikia furaha leo matunda hayo ili yaingizwe kazini, watu tuliookoka twasikia kama vile tumekamatwa tukapelekwa Central Police tukawekwa lock up. Yaani mtu anaona kabisa kwamba yuko lock up eti ndani ya wokovu. Halo, huo sio wokovu. Huo sio wokovu. Haya ni matunda ambayo yamebeba kazi maalum ndani yetu, na kazi hiyo maalum lazima mwenye kazi, mwenye matunda hayo awepo kudirect, kuelekeza hivi. Si ndio kazi ya Roho Mtakatifu? Ehe. Sasa tunda lake haliwezi kukaa ndani yangu likafanya kazi, lazima yeye mhusika awepo ndani yangu. Na kanisa la leo limemwacha huyo, na ndio maana hatufadhiliani. Hata kuhubiriana injili imekuwa ni ngumu, na tukihubiriana tutanyofoana tena. Yaani tunataka hatutaki. Jamani, hivi vitu mimi natamani sana muweze kuelewa. Haviwi kwa kufunga na kuomba, japo vinawezekana pia kwa kufunga na kuomba, lakini vinakuwa kwa maamuzi yangu mimi mwenyewe. Maamuzi yangu yatakapokuwa yamefanyika ndani yangu kwamba nimeamua, ndipo nikamruhusu Roho wa Mungu apate makao. Kwa sababu kuna watu wanamruhusu anaingia, alafu wanampiga teke, wanamfukuza. Anaingia asubuhi, ikifika jioni ashatolewa. Ataingia asubuhi ukiwa ibadani, tutabubujika. Ukiondoka ndani ya ibada, unampiga teke, unabaki peke yako. Tunda la fadhili ama tunda la kiasi ama tunda la nini halitaweza kufanya kazi ndani yako. Ndio maana tunakuwa ni watu wenye homa za misimu na vipindi. Sasa mtu yeyote mwenye homa za vipindi, si mnajua na ugonjwa mkubwa ndani yake usioonekana, hujajulikana bado. Ndio homa zinakuwepo za vipindi vipindi. Mtu mwenye ukimwi tunaambiwa dalili nini? Homa za vipindi vipindi. Na magonjwa mengine. Unasikia homa. Ushaenda hospitali ukasema nasikia kama nina homa, yani saa ingine ikifika jioni nasikia kutetemeka. Hawataki kusikia story nyingi. Watakupa uende ukatolewe damu hapo. Hautatolewa ya hapo. Sijui kwa sababu ushaonyesha dalili ya kwamba kuna kitu. Sasa ukienda kutoa ya hapo wapime malaria tu, haitakuwa imefaa. Wakikupima wakaona temperature, haitasaidia kitu. Lazima wakatafute kitu kiini cha kufanya wewe unapata homa za vipindi ni nini. Ndio hapo unaanza kufanyiwa uchunguzi na mambo mengine na mengine. Sasa mtu yeyote ambaye hana Roho wa Mungu anayekaa ndani yake, hakai ndani yake, na anakuwa na matatizo hayo, kwa maana kama ni fadhili inakuwa ni kwa muda fulani, kwa vipindi vipindi. Na ukishaona dalili za namna hiyo, dakika mbili maana mtu ameshageuka. Na hao ni sisi kanisa. Dakika mbili anasema nakupenda Yesu, dakika mbili ameshaingia dhambini. Dakika mbili ameshasimama akasema mimi nitakuwa na nyinyi hapa, dakika mbili ameshaenda. Amejali ashageuka. Hata hajui tena alisema nini. Haviwezi kukaa hata ndani yangu mimi mwenyewe ninayesema, kama yeye anayetakiwa kuvifanya hivyo vitendeke hakai ndani yangu. Sasa tumekuwa watu wa maneno, midomo yenye kusema, lakini ukweli ni kwamba mioyo yetu haiko hapo. Na kwa sababu haiko hapo, utendaji ama utekelezaji wa hayo unakuwa ni mgumu. Sasa hivi vitu ndio watu tunasumbuka navyo kwenye maombi. Ndio maana nikasema ya kwamba kuna vitu vikishatengenezeka ndani yangu, yale maombi magumu magumu nilikuwa nikiyafanyaga yanakoma. Yatakoma kwa sababu gani? Wakati nilikuwa nayafanya, nilikuwa natafuta Kitu ambacho nimekipata sasa. Sasa nimekipata, nini nikae jamani na huyo bwana wangu? Wasichana, msichana atavaa wewe, atajitengeneza, atajipodoa, atafanya hivi, anatafuta mchumba huyo. Hiyo ni signal ya kusema anatafuta mchumba. Akishaolewa anabadilika. Si alikuwa anavaa apate, sasa ameshapata, anabadilika. Anaanza kuvaa ovyo. Ikifika mpaka saa 6 amejifunga kanga hapa. Ajali hata kama kuna kuvaa nguo. Lakini wakati hizo hawezi kukaa mpaka saa hiyo. Vijana wakiniona nitaonekana. Anajua nitakosa mchumba. Sasa nilikuwa namtafuta nishampata. Nifunge tu kanga hapa mimi nitembee siku nzima huko ndani. Nani ataniuliza nishaolewa? Ndio watu tuliookoka sasa. Sasa neema ya Mungu itutoshe. Huyo Bwana anataka yale ile hali ambayo ulikuwa nayo wakati huo ukimtafuta, sasa ukae na yeye ufurahi naye. Kwa hiyo utajikuta kwamba maombi yale magumu ambayo nilikuwa nikiyaomba yataanza kupoteza maana, kwa sababu kile ambacho nilikuwa nakitafuta nimekipata. Lakini sasa nisibweteke, maanake hiyo ndio inakuaga sasa. Mtu sasa anaanza kuzembea. Ila sasa kipindi hicho ndio unaanza kujenga ushirika wako sasa na yeye. Unaanza kutengeneza mazingira ya kumfanya uonekane kuwa we ni mke bora. Mazingira utayatengeneza. Wakati kabla hujaolewa ulikuwa upiki, kwa sababu unampikia nani? Alikuwa akai kwako. Ulikuwa ukienda kwake atakununulia chips, yeye atakupeleka hotelini ama atakuletea nyumbani, mtakaa mtakula. Lakini akisha kuoa, ili nionekane ni mke bora, mapishi yangu ndio yatanitambulisha, si ndio jamani? Nitakavyoingia jikoni kumpikia mume wangu, mara nimepika hivi, mara kesho nimepika hivi, leo nimepika wali sijui nini, kesho wali. Mapishi yanageuzwa, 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 yanageuzwa. Mwanamume alinioa akiwa mwembamba, mashavu yanaanza kupanuka. Ndio furaha Yesu anayoitaka pamoja na sisi. Mashavu yanaanza. Sasa Yesu kila siku analia kwa sababu kuna mtu ambaye hatekelezi yanayotakiwa kutekelezeka, kwa sababu kile ambacho kinatakiwa kikae ndani yake ndio atekeleze, hakipo. Sasa huyu mwanamke atajikuta anapokea sifa za shemeji. Tunamwona ndugu yetu sasa hivi bwana hali yake ni nzuri. Kwa nini wanasema hivi? Kwa sababu wanamuona yuko very smart, anavaa yuko msafi. Zamani alikuwa akivaa wiki nzima shati hilo la kuja analitundika tena kwenye msumari, hana hata kabati, ni kwenye msumari. Kesho ajali ananuka jasho ya ajali. Unajua wanaume huwa hawajali. Siku hizi ndio wanaume wamegeuka kwa wanawake. Wao ndio sasa yale wanawake walikuwa wanasumbuka nao ndio wao sasa wanasumbuka nao. Ni majira, kwa sababu sasa ndio Yesu amegeuka, anataka kanisa lake. Wanaume wamegeuka sasa wanajipamba ili waonekane. Na Yesu sasa anageuka mwenyewe, anataka anajitengeneza, anaanza kuachilia udhihirisho wake ili wengi waweze kumjia, ule udhihirisho ambao unamtambulisha. Haya ni majira ambayo yanatembea katika ulimwengu wa roho mpaka katika ulimwengu wa damu na nyama. Mapinduzi tunayoyaona yalianzia rohoni, kwa hiyo yanatembea hata katika maisha yetu ya kawaida. So tunaona kwamba huyu mama anaanza kuonekana, sifa yake itaonekana wakati vitu vitakuwa vinaonekana vikifanyika. Na sisi sasa sifa yetu sisi kama kanisa itaonekana kwa sababu jamani, kila siku nilikuwa nakemewa, sikemewi tena. Neno la kukemea halipo tena, kwa sababu linakuja nini? La kuniinua, la kunitia moyo, la kufanya hivi. Nilikuwa nikipewa mistari ni ya kugombezwa tu, nikipewa mistari ya kugombezwa tu, nikipewa mistari ni ya inaonyesha kutisha, inaonyesha vitu vya, yani natahadharishwa. Lakini sasa nimekuwa namfurahisha Bwana wangu, natengeneza mazingira yamekuwa vizuri. Bwana wangu amekuwa ni wa furaha siku zote. Akija yeye ataonyesha ile furaha pia kupitia lile neno analonipa la kunitia moyo, kuniinua, kuniimarisha, ili hapo mahali nilipofika niendelee, hata nionyesha kwamba nimerudi nyuma, alafu nianze kukazana kutaka kwenda mbele. Sasa fadhili ni za Mungu. Ninatoa utangulizi leo, kwa hiyo napita hapa na pale na pale na pale, tutakuja kurudi kote huku wakati tunaanza kujifunza. Kwa hiyo fadhili ni za Bwana ambazo zinatakiwa tuziimbe siku zote katika maisha yetu, kuziimba kwa kuzitendea kazi. Zaburi 89 anasema mstari wa kwanza, fadhili za Bwana nitaziimba milele, kwa kinywa changu nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wako. Tunajulishaje vizazi uaminifu wa Mungu?
Tunajulisha kizazi kwa kile ambacho sisi tutaonyesha nini ambacho yeye Bwana amefanya kwetu. Leo kanisa, jamani, tunapoteza kile ambacho tunaweza tukaonyesha watu, hata watu waweze kutamani kuja na kuingia katika wokovu. Lakini mimi ninasemaga siku zote, na hata leo bado nitarudia tu, mimi nitasimama kwa sababu najua muda si mrefu watu watakitafuta hicho ambacho walikiachaga. Watu watatafuta kile ambacho walikipoteza. Watu watatafuta, kwa sababu utafika mahali sasa hivi Bwana ameachilia yeye mwenyewe, anakuja mwenyewe, anaamsha watu, anakuonyesha mapenzi na kupenda. Itafika wakati atanyamaza, kwa sababu jinsi, si mnajua msichana akibembelezwa sana na mvulana anafanya kama vile hataki. Ngoja mvulana akae kila siku nakupigia simu, mimi ndo mvulana nakupigia Glory, nakupigia. Sasa huyu naye bwana anipo tu, naye kila siku ananipigia simu nini? Aya, siku atasema anaacha kupigia, unaanza mbona hajapiga leo? Mbona hajapiga? Mbona hajapiga? Siku ya tatu ampigia wewe. Sasa kitu gani kinakufanya umpigie? Na ulikuwa unaona anakukera. Fadhili zake zinatakiwa tuziimbe na kuzionyesha kwa mataifa yale ambayo Bwana anafanya ama amefanya kwetu. Kila iitwapo leo tunatakiwa kuridhishwa na kile ambacho anakifanya. Tunatakiwa kuridhishwa na kile ambacho amekuwa akifanya siku zote. Kinywa changu kibaki kikianena hayo. Ndio maana mimi nasema sitanyamaza. Mimi injili yangu haitabadilika hata siku hii. Wakishafika mahali tunasogea wote tutazuiliwa kuhubiri.